Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Habari ya asubuhi tena njema kabisa ambayo Mungu amekupa neema na kibali siku ya leo, ili tuweze kujifunza neno hili pamoja. Ninakuletea kipindi kwako mpendwa mtazamaji kinaitwa Command Your Day It Is Well. Hapa hapa Chomozani. Tuko hapa kwa ajili ya kucommand atmospheres in the day. Tuko hapa kwa ajili ya kucommand reactions in the day. Tuko hapa kwa ajili ya kucommand things to work for our good in this day. Katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, katika kipindi hiki utakuwa nami nabii wa Bwana Joshua BM. Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya kizazi hiki na kwa wakati huu nikufikishia habari njema katika Roho Mtakatifu ndani ya jina la Yesu Kristo. Glory to God. Basi tutakwenda kuomba wakati huu tunapofungua kipindi hiki, kisha tusikie neno la Bwana. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, we bless your name this morning even as we worship you and say thank you, Jehovah. It is all by your power and all by your mighty that today we are awake again, because there is an assignment before us that we've got to accomplish by the power of the Holy Ghost. No matter the matter, we have to accomplish it in the name of Jesus Christ. Heavenly Father, this is the day you have made for us, that we may rejoice and be glad in it, and we shall be able to march forward even as we reach out, Almighty God, to accomplish the will and the purpose of our living in Christ Jesus. In the name of Jesus. Father, Lord, I pray for everyone connecting right now, from wherever they are connecting, Almighty God, and they that are yet to connect, in the name of Jesus. I pray that Holy Ghost, you will touch lives and transform lives in the name of Jesus for the glory of the kingdom. In Jesus' name, amen. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, napenda uchukue Biblia yako tuweze kujifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wake wa 23. Glory to God. Glory, glory, glory. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 23. Uko hapo, maandiko yanasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda. Oh, hallelujah. Mtu akimpenda Yesu, shakata uzabahadayagahata, anasema atalishika neno langu, atalishika neno langu. Hallelujah, atalishika neno langu. Biblia inazungumza kitu cha tofauti sana katika hii mstari wa 23 kwenye kitabu cha Yohana 14. Anasema Yesu akajibu akamwambia, ama akasema, mtu akimpenda Kristo atalishika neno. Amen. Atalishika neno. Nataka nizungumze kwenye hiki kipande cha kulishika neno. Bwana asifiwe sana. Kuna tofauti ya kusikia neno na kulishika neno. Glory to God. Kuna tofauti ya kusoma neno na kuwa na neno, lakini kuna tofauti ya kulishika. Bwana asifiwe sana. Mtu anaposema amelishika jambo hili, manake jambo hili ameliweka moyoni mwake. Glory to God. Anaposema amelishika neno, manake neno hili lina nafasi katika maisha yake.
Anaposema amelishika neno, manake neno hili ni sehemu ya maisha yake. Glory to God. Anaposema amelishika neno, manake hili neno na yeye hakuna tofauti, wala huwezi ukamtenganisha. You cannot separate the word and the person. Anaposema hili neno amelishika, manake hauwezi ukamtenganisha mtu huyu na hili neno. Glory, glory to God. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anasema akinipenda atalishika neno. Ukisoma kwenye Yohana 6 mstari wa 63 anasema na maneno ninayoyazungumza ni roho na uzima. Oh, glory to God. Anaposema utalishika neno, ana maana gani? Anazungumza kitu cha tofauti. Anasema mtu akimpenda Yesu atakuwa na ushirika na Roho. Woo, hallelujah. Mtu akimpenda Kristo, tutajuaje mtu anampenda Kristo? Itaonyeshaje kuwa sasa unampenda Kristo? Ni mahusiano ulionayo, ushirika ulionao na Roho Mtakatifu, kwa sababu anasema neno la Mungu ni roho na uzima. Glory, glory to God. Neno la Mungu ni roho na ni uzima. Anasema mtu akimpenda Kristo atalishika neno, atalichukua neno, ataliweka ndani yake, na yeye na neno watakuwa kitu kimoja. Yeye na neno watakuwa na ushirika. Yeye na neno hawatakuwa kinyume. Yeye na neno hawatakuwa na tofauti. Maanake hauwezi ukafanya tofauti na neno, hauwezi ukazungumza tofauti na neno. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema ili nijue ya kuwa unanipenda ni pale utakapokuwa na ushirika na Roho. Utakapokuwa na ushirika na Roho. Nazungumza Roho kwa sababu anasema neno analolizungumza Kristo ni roho na uzima. Manake mtu yoyote asiyekuwa na ushirika na neno, manake hana ushirika na Roho, kwa sababu hakuna neno ambalo linaweza kufanyika, hakuna jambo linaloweza kufanyika nje ya neno. Na ili neno liweze kuwa na nguvu ya kutenda kazi, lazima Roho wa Bwana kasotopayagahata, Roho wa Bwana azunguke mahali pale, Roho wa Bwana atawale mahali pale. Najuaje? Kwenye kitabu cha Mwanzo maandiko yanasema Mungu akaziumba mbingu na nchi. Alipokuwa ameziumba mbingu na nchi, maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Maandiko yanasemaje? Roho wa Bwana akatembea, Roho wa Bwana akatulia katika uso wa vilindi vya maji. Glory, glory, glory to God. Maandiko yanasema neno likatamkwa, Mungu akasema iwe nuru. Maanake lile neno lilizaliwa kutoka ndani ya Roho wa Mungu. Glory to God. Nuru ikazaliwa kutoka ndani ya Roho wa Mungu. Kwa lugha nyingine anasema mtu akimpenda Yesu, ili ile nuru ya Kristo iweze kutenda kazi ndani, ili ile nuru ya Kristo iweze kung'aa, ili ile nguvu ya Kristo iweze kutenda kazi, anasema lazima alishike neno. Lazima alishike neno, manake awe na ushirika thabiti na Kristo, awe na ushirika wenye maana na Roho Mtakatifu, kwa sababu huyu Roho wa Bwana ndiye atakayeweza kumpa mafunuo katika neno. Oh, glory to God. Roho wa Bwana atakusaidia kulijua neno kuhusiana na biashara yako. Roho wa Bwana atakusaidia kulijua neno kuhusiana na ndoa yako. Roho wa Bwana atakusaidia kulijua neno kuhusiana na uchumi wako. Glory, glory to God. Lakini kama usipolishika neno, manake hakuna namna Roho wa Bwana ataweza kukusaidia. Oh, glory to God. Ndio maana maandiko yanasema mbele, anaendelea kusema, na ukiisha kulishika neno, kuna neno linazungumzwa mahali pale, anasema ya kwamba na Baba yangu atampenda. Oh, glory to God. Kwa hiyo Mungu anampenda mtu ambaye analishika neno.
Mungu anampenda mtu ambaye ameliweka neno lake juu ya mawazo yake, juu ya kila kitu, juu ya fikra zake, juu ya matamanio yake. Kabla ya kutamani, ni neno gani linalokuongoza? Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema Mungu Baba atampenda mtu huyu. Mtu gani? Ambaye amelishika neno la Kristo. Na neno la Kristo ni nini? Neno la Kristo ni Roho wa Mungu. Glory to God. Maana anasema ya kwamba nalo neno likafanyika mwili, likaja likaishi kwetu. Lilipofanyika mwili tukalipokea, likaishi kwetu. Lilipoishi kwetu likatenda kazi. Baada ya kutenda kazi, neno likawa transmitted into our spirit as the Spirit. Now, the Spirit of God liveth in us. Oh my God. Na hilo neno likikaa ndani yetu sasa, tukalishika, Mungu anatupenda katika viwango vingine. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema baada ya kumpenda, anasema kitu gani? Anazungumza, anasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa maana nyingine, kama neno la Mungu halijapata nafasi ndani ya mtu, manake Mungu hawezi kufanya makao mahali pale, kwa sababu Mungu anaishi katika neno. Glory to God. Mungu anaishi katika neno. Maanake mtu yoyote ambaye hataki mahusiano na neno, hataki mahusiano na Roho, hana nguvu ya kumshawishi Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu anasema mtu akilishika neno langu, Baba atampenda, nasi tutakuja tutafanya makao. So makao ya Mungu ni mahali ambapo neno la Mungu linaishi. Glory to God. Makao ya Mungu ni pale tu neno la Mungu linapoanza kuishi. Na ili neno la Mungu lianze kuishi, neno la Mungu lenyewe peke yake ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu, inayoleta mabadilisho, inayoleta kuinuka, inayosababisha transformation to take place. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema, anasisitiza, anasema tulishike neno. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo umeamka, unataka kutoka ama tayari umekwisha kutoka, unaenda nje. Huko nje anasema kuna mbweha, huko nje anasema kuna adui, huko nje Biblia inasema kuna wanyama wakali, huko nje Biblia inasema kuna simba angurumaye kama simba akitafuta mtu. Sasa unavyotoka kwenda nje, una neno gani ambalo litamfanya Mungu afanye makao katika kazi yako? Wakadojahada. Una neno gani litakalomfanya Mungu afanye makao katika biashara yako? Maana anasema mtu akimpenda atalishika neno lake. Glory to God. Asubuhi ya leo umeamka, una neno gani linalokufanya utoke uende nje? Una neno gani litakalokusimamisha katikati ya mawimbi na dhoruba ya dunia hii? Una neno gani litakalokuimarisha katikati ya uchumi unaoharibika? Una neno gani litakalokusimamisha katikati ya vita kosotopayagahata? Una neno gani kwenye maisha yako? Maana anasema hilo neno utakalokuwa nalo ndilo litakalomfanya Mungu akupende. Kama hilo neno lipo katika biashara, Mungu ataipenda biashara, atafanya makao, na akifanya makao lazima mahali pale pawe na matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Una neno gani ambalo umelishika linalomfanya Mungu afanye makao katika maisha yako?
Kwenye afya yako una neno gani ambalo umelishika linalomfanya Mungu afanye makao kwenye afya yako? Hey, kwenye ndoa yako una neno gani ambalo umelishika kuhusiana na ndoa litakalomfanya Mungu afanye makao kwenye ndoa yako? You need a word of God. You need the word of God to settle within the members of your body. You need the word of God to settle within your spirit. You need the word of God to settle, to tabernacle, to fellowship with you all the time, for God to make you a resting place of himself. Glory to God. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, umekuwa ukinisikiliza, nimeongea na wewe katika hizi dakika, umesikia neno hili na kuombea katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo neno hili ulilolisikia likakupe nguvu na afya ya kiroho ya kutamani sana kujifunza neno la Mungu, ya kutamani na kupenda kulishika neno la Mungu, na kuombea katika jina la Yesu. Kila roho inayopingana na neno la Mungu kwenye maisha yako, ninasimama kinyume na hiyo roho kwa jina la Yesu. Iachie akili yako, iachie ufahamu wako, iachie roho yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka nguvu ya neno itembee sasa kwenye maisha yako. Nguvu ya neno itembee sasa ndani yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami Nabii wa Bwana Joshua BM. Nimekuongoza katika kipindi cha Command Your Day, na kwa mawasiliano zaidi unaweza wasiliana nami kwa 0678 422 984, 0678 422 984. Na kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifuatilia kwa ajili ya kujifunza zaidi na utabarikiwa. Natumia jina la Joshua BM Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Jina ni Joshua BM. Karibu sana, Mungu akubariki. Na kutangazia siku yako imebarikiwa, nawe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.